Hufananishwi, nobody can comparison like you, Jesus.
Na kitu kingine.
Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
mwanadamu, Unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
mwanadamu, Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi,
Haufananishwi kitu kingine.
Yeah. Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi
Abudu, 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 abudu.
kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi kitu kingine.
Reba yandara makori ya ba. Haufananishwi.
Roho wa Bwana
Na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi kitu kingine.
Imba kwa sauti kubwa. Haufananishwi. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Na kitu kingine.
Haufananishwi katika mambo magumu Yesu, katika majaribu makubwa haufananishwi.
Na kitu Haufananishwi
Na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi
Na kitu kingine.
Hafananishwi na kuzimu, halinganishwi na shetani aitwaye Ibilisi, wala halinganishwi na miungu. Yeye ni Mungu katikati ya miungu. Hafananishwi na wafalme wa dunia hii. Yeye ni mfalme katikati ya falme. Yeye ni Bwana, yeye peke yake ni Bwana wa mabwana. Ni yeye aliyeziumba mbingu za mbingu na jeshi lote la mbinguni. Neno la Bwana linasema anavihifadhi vitu vyote. Wale malaika, majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana huinama, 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 husujudu, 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 humwabudu yeye. Tumekuja Yesu, tumekuja Baba, tumekuja Yesu, tumekuja kukuabudu, tumekuja kusema hapana jina jingine tulilopewa kuabudu. Oh, chini ya jua, chini ya mbingu, ni jina lako peke yako Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana kondoo uliyechinjwa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru sasa nguvu zako, mamlaka yako, nguvu zako, mamlaka yako, nguvu za jina la Yesu, nguvu za jina la Yesu, nguvu za jina la Yesu, nguvu za damu ya Yesu, nguvu za damu ya Yesu, nguvu za damu ya Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, ijaze nyumba, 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 ijaze hekalu, ijaze hekalu, ijaze hekalu, ijaze hekalu, ijaze hekalu kwa nguvu, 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 kwa nguvu. Ikaandikwa, ukaja uvumi, ukashikika uvumi, uvumi ulikuwa kama uvumi wa upepo. Ndio, ndio, ijaze nyumba, ijaze nyumba, ijaze nyumba. Imeandikwa, zikasikika sauti, sauti za ndimi kama ndimi zilizogawanyikana. Moto, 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 nyumba yako na ijae, ijazwe moto, moto wa Roho Mtakatifu, ijazwe sasa, moto wa Roho Mtakatifu, ijazwe sasa, nguvu za Roho Mtakatifu, ijazwe sasa, Mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta, mimina mafuta. Wamekuja kupokea nguvu. Mwanamke huyu amekuja kupokea nguvu. Kijana huyu amekuja kupokea nguvu. Apokee nguvu, apokee nguvu, avikwe nguvu na kuvika nguvu, na achilia nguvu, na kuvika nguvu, na achilia nguvu, na kuvika nguvu, na achilia nguvu, na kuvika nguvu, nguvu, nguvu. Hii nguvu ni moto, hii nguvu ni moto, hii nguvu ni moto, moto unaopenya kuanzia katika nyayo, kuanzia katika nyayo hata kwenye utosi, kwenye viganja vya mikono inapita. Ndio naona inapita, ndio naona inapita, ndio naona inapita, ndio naona inapita, ndio naona upanga, ndio naona malaika, ndio naona upanga, ndio naona malaika, ndio naona inapita. Power, power, nguvu, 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 uweza, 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 uweza. Linaguswa tumbo lako, naguswa kifua chako, naguswa viganja vya mikono yako, nyayo za miguu yako zinaguswa, roho yako, nafsi yako, mwili wako. Naona moto, naona kifuniko, naona uwepo, naona uwepo, naona utukufu. Unafunikwa na nguvu, na nguvu za yeye aliye juu. Ufunikwe na nguvu, na nguvu za yeye juu. Ufunikwe na nguvu, na nguvu za yeye juu. Oh, kwa jina la Yesu, nguvu za Bwana zikufunike kama kivuli, kama kivuli, kama kivuli, kama vazi, kama vazi, kama vazi, kama vazi, kama vazi, kama vazi. Hili vazi linang'aa, linang'aa wewe, hili vazi ni nuru.
Yesu,
Shuka Yesu, naweza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana. Bwana shuka.
Naomba nisome andiko hili ukiwa umesimama, na sio andiko la mahubiri yangu, lakini ni andiko la yale nilisikia Roho akisema. Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Wewe unayefungua tutasoma wote pamoja. Nitasoma mistari kadhaa kwa kuruka. Sura ya 21 mstari wa pili, Biblia inasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 9, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Haleluya. Geukie jirani yako, mwambie siku zinakwenda sana. Mwambie siku zinapita sana. Mwambie tumeambiwa na Roho Mtakatifu kwamba mbinguni hakutakwenda kilicho kinyonge, na wewe ni bibi harusi. Bibi harusi huwa safi katika mavazi. Mwambie mbinguni hakutakwenda chochote kichafu. Haleluya. Na kwa sababu Roho amesema nikasikia, naomba uketi kwa dakika tatu nikwambie kitu kimoja, na ndipo nitakwenda kwenye neno langu.
Mchana huu leo, neno ambalo Roho ameandaa kwa ajili yako. Biblia inaongelea kwa ajili ama kuhusu Yerusalemu. Na andiko tulilo lisoma ambalo Roho ametamka kwa vinywa vya manabii wake linazungumzia Yerusalemu mpya. Amen. Yerusalemu mpya. Nataka niseme yale yanayotokea katika ulimwengu ni ishara za kurudi kwa Yesu Kristo. Yale yanayotokea ambayo unasikia kuna vita, sio tu ni maamuzi ya kibinadamu ama utashi wa watawala. Naomba ujue ya kwamba ni dalili ambazo Yesu alizisema, ni ishara ambazo Yesu alisema. Tukiziona hizo tukaze mwendo, kwa sababu zinazofanana na hizo ndizo zitakuwa ni tukio kwa kurudi Yesu Kristo. Ndugu zangu, Israeli ni taifa la Mungu, Wayahudi ni watu wa Mungu. Alipozaliwa Yesu katika huduma yake, makao makuu yake ni Israeli, Yerusalemu. Ndiyo maana Biblia inaongelea Yerusalemu mpya. Siku moja Yesu atarudi duniani, tutamwona kwa macho. Makao makuu ya Yesu atakayerudi mara ya pili na kuishi miaka 1000 ni Yerusalemu. Hata kuja Tanzania, hata kwenda the New York ama Washington ama Dubai ama London. No. No. Wala hatatembea kwamba ninakwenda kutembea Afrika Kusini. No. Hatatembea kwamba nakwenda China. No. Yerusalemu. Mataifa na watu watatoka waliko, Norway, South Africa, the Australia, the Atlantic, watamfuata. Ukiona vita inapiganwa, Israeli anatafuta kumiliki ardhi, anatafuta kumiliki Gaza, sehemu ambayo kulikuwepo na hekalu la Yerusalemu, hekalu la Sulemani, hekalu la Herode lililovunjwa, na sasa hivi kuna misikiti miwili, mmoja unaitwa Dome of the Rock na mwingine unaitwa Al-Aqsa. Ni vita ya mahali ambapo lazima Wayahudi wajenge hekalu, kwa kuwa Yesu atakaporudi tena duniani, kama wakati ule alivyokuwa akiingia katika hekalu la Yerusalemu, lazima hekalu lijengwe ambalo Yesu ataingia. Vita hii inatupeleka huko. Na ukisoma katika Ezekieli 38 utagundua ya kwamba kuna vita ambayo itakuwa ni kati ya Israeli na Iran, na baadaye washirika wa Iran ambao ni Urusi wanaweza kuingia. Urusi anaitwa Rosh ama Gogu na Magogu katika Ezekieli 32, na Irani anaitwa Uajemi ukisoma Ezekieli 32. Haya mataifa ya kaskazini yatapigana na Israeli. Na ukiona Irani badala ya kupiga Amerika na Israeli anapiga Qatar, anapiga Dubai, anapiga mataifa ya Kiarabu, sehemu ambazo Marekani ana vituo vya kijeshi. Maana yake ni kwamba kuna chuki inayokwenda kutokea, na wasipokuwa na hekima kubwa utashangaa Urusi itakuja iseme nimsaidie Iran, na ndipo hakuna atakayezuia hiyo vita, kwa sababu itakuwa ni vita kubwa sana. Sisemi ya kwamba ndio Yesu sasa anarudi, lakini nasema vita ambayo itamshusha Yesu ni vita ya jinsi hii. Wakati Marekani inapigana kwa ajili ya uchumi na kuitawala China na kuizidi Urusi, Israeli ni ardhi. Watawale ardhi, watawale Gaza, mahali ambapo ilikuwa ama ni mlima Moria, mahali ambapo Yakobo aliota ndoto, kwenye jiwe lile pajengwe hekalu la Mungu, na hakuna atakaye wazuia.
Hakuna teknolojia itakayowazuia. Hakuna mtu anaweza akaiondoa Israeli juu ya nchi. Amerika amepata akili na ufahamu ya kuungana na Israeli na wanajiita taifa la Mungu kwa kuwa wanajua ni ardhi ambayo Israeli wamepewa milele. Ukiona bendera hii sio swala la dini. Wayahudi sio Wakristo. Narudia, Wayahudi sio Wakristo. Wawe na dhambi wasiwe na dhambi, walichaguliwa na Mungu. Imeandikwa, anayeibariki Israeli anabarikiwa, anayeilani amelaniwa. Period. Yellow or white. Auwe asiuwe, ndivyo itakavyokuwa. Maandiko yananena hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niombe niseme, uwe na akili na busara. Tunza fedha, weka akiba, kwa sababu maisha yatakuwa magumu. Miezi 6 ijayo maisha yatakuwa magumu. Mwaka mmoja ujao pengine maisha yatakuwa magumu, kwa kuwa vita inapiganwa mahali ambako 30% ya mafuta ya dunia inatoka. Kwa hivi kama usafiri gharama itaongezeka, jua gharama za bidhaa zitaongezeka. Tuombe tu ya kwamba Bwana aachilie mavuno ndani ya Tanzania kusiwe na njaa. Lakini hata hivyo wasafirishaji wataongeza gharama. Sasa hivi hakuna watu wanasafiri, hata nguo zitaongezeka gharama. Kama ndege haziendi China, kama airports zimefungwa, unategemea nini? Hata uzalishaji hawatazalisha. Kwa hivi uwe na akili, tumia fedha kwa hekima, matumizi yaliyo ya lazima. Haleluya. Usije ukakosa chakula. Utakosa vitu vingine, lakini sio nini? Sio chakula. Usije ukakosa ada ya mtoto shuleni. Usije ukakosa kodi ya nyumba. Yuko yeye Yesu atakuponya na magonjwa yote. Haleluya. Lakini yako mambo ambayo Yesu anategemea utumie hekima. Dunia inakwenda kutikisika. Simama pale ulipo. Haleluya. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lolote usilo liweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana
Yesu, Mungu,
Mungu wa
wote wenye mwili. Je,
kuna gumu lolote
neno lolote
usilo liweza?
Baba Mungu, huu ni wakati wako. Lile wingu lishuke sasa na kusimama juu ya madhabahu hii. Utukufu wako ukaonekane malangoni. Na hii ni sauti yako, na huyu ni mtumwa wako, na huyu ni mtumwa wako, na huyu ni mtumishi wako, na huyu ni mjoli wako. Wasikizishe watu wako na kundi lako neno lako la uzima mchana huu wa leo. Wewe uliyetenda ishara na maajabu na ulimwengu ukafuata nyuma yako, ninalitaja jina lako lenye nguvu ya kuokoa, nguvu ya kuponya. Wafunguliwe watakaofunguliwa, kwa sababu ni siku yao. Wapate uzima, warejeshewe uzima, kwa sababu ndivyo ulivyoniambia. Kwa jina la Yesu, wasiozaa wakazae, kwa sababu ndiyo ahadi yako. Hatuchukui utukufu Bwana. Wako wapi malaika wale wanaochukua damu katika mikono yao, wale wa vita na ufufuo, wale wa uponyaji na karama, wale wa moto, wale watakaotuletea ujumbe, wasimame sasa kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, ninaomba na kupokea. Amen.
Sema kafara ya damu.
Kafara ya damu.
Rudia tena, kafara ya damu. Ya damu. Sema damu. Sema damu. Rudia tena damu.
Haleluya.
Geukia jirani yako mwambie kuna watu wametoa kafara. Kuna watu wameua mtu. Kuna watu wamechinja ng'ombe. Wametoa kafara. Kafara ya damu. Mwambie inasema usizae. Inasema ufukuzwe. Inasema ufukuzwe.
Mbona tamka, tamka.
Mwambie inasema usimalize shule. Inasema uwe maskini. Haleluya, nina habari njema mchana huu leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa kuwa imeandikwa, wakulao wataliwa. Kama walitoa kafara, kafara ya damu ya wanyama, oh, iko damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo inayotiririka Kalvari itanyamazisha kila sauti, sauti ya damu inaonena mabaya, inaonena kufa kufa, inaonena kuharibikiwa, inaonena utasa, inaonena kudharauliwa, inaonena kuangushwa.
Oh, haleluya.
Fungua Biblia yako ukiwa umesimama, tusome andiko. Andiko letu kiongozi, andiko la kwanza linatoka katika kitabu cha Yeremia. Yeye aliye nabii aliyetumwa kwa Yuda na Yerusalemu. Haleluya. Nisaidie kusimama pale ulipo. Huyu anaitwa mfalme wa falme na Bwana wa mabwana. Anashuka kwa neno lake, na akiwa anaingia kwenye hii madhabahu tutakuwa tumesimama na kumpigia makofi namna hii.
Haleluya. Amina.
Watabaki wameketi wale ambao wako mahututi na watatupa magodoro yao mchana huu leo. Watatoka kwenye machela zao mchana huu leo. Viti walivyovikalia watavibeba. Wote walio wagonjwa ndio ambao malaika pia watatuma ama wametumwa kwa ajili yao. Sura ya 19 kama ilivyoandikwa katika televisheni yetu hapa juu. Tunawakaribisha wote wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii. Siku ya leo tunanena kuhusu kafara ya damu. Yeremia 19 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, kwa sababu wameniacha mimi, nao wamepafanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamefukizia uvumba miungu mingine wasiojua, wala wao wala baba zao wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mahali hapa damu ya wasio na hatia. Hebu sema, damu yangu haina hatia. Rudia tena, damu yangu haina hatia.
Nao wamemjengea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo nisiloliamuru mimi wala kulinena, wala halikuingia moyoni mwangu.
Rudia tena, sema kafara. Sema imetolewa kafara.
Lakini damu yangu, sema damu yangu, rudia tena, damu yangu haitatolewa kwa mashetani, kwa miungu, kwa mizimu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Anayekataa sema nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimesimama kuambia wanaokutafuta hawatakuona. Nimesimama kukwambia ya kwamba wanaokuinda hawatakushika. Nimesimama kukwambia hata waliokuteka watakuachia, kwa sababu watakwenda kuunguzwa na moto. Sema moto, sema moto, moto wa damu, damu ya mwana-kondoo.
Haleluya, haleluya.
Mgeukie jirani yako mwambie ninajua unafanya kazi sana. Mwambie unaamka saa 9 usiku unakwenda Kariakoo. Mwambie unakwenda wapi? Amekwambia anakwenda Chanika. Anakwenda wapi? Anakwenda Karume kununua bidhaa. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Wako watu ambao unabeba nguo kuza Boko, umezitoa Kawe, umezitoa Chanika, umezitoa Dubai, umezitoa China, kokote kule unateseka, lakini wao wamemwaga damu ya kafara.
Sema kafara zao kwenye biashara yangu
hazitafanikiwa. Kafara zao kwenye tumbo langu, kwenye familia yangu hazina nguvu. Sema kafara zao, damu za wanyama, damu ya mbwa, damu ya ng'ombe haitafua dafu kwenye kiti changu, katika ofisi yangu, kwenye meza yangu ya biashara yangu. Sema ninaondoa, sema ninasafisha, sema ninafuta kila damu na matone ya damu na alama za damu walizozichinja, walizozikata kwenye madhabahu zao chini ya bahari, kwenye madhabahu yao juu ya anga, kwenye mashamba yao, kwenye milima yao, kwa jina la Yesu. Malaika nenda.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sikia nikwambie, damu ni uhai. Sema damu ni uhai. Mungu alimwambia Musa, waambie Israeli wasile damu, kwa sababu uhai wa mwanadamu uko katika hiyo damu. Damu ya kwanza iliyomwagika ni damu ya kondoo. Wakati Adamu alipotenda dhambi, Bwana alichinja. Sema Mungu alichinja.
Sema wote waliochinja
ng'ombe, mbwa kuwa kafara juu ya maisha yangu, kuleta mateso,
upanga wa Bwana unawachinja.
Damu ya Yesu inawachinja. Ayayaya, haleluya,
haleluya.
Dhambi iliondolewa kwa damu. Haikuwa tu ya kwamba Mungu alitaka kutengeneza mavazi. Adam na Eva waliposema tuliona tuko uchi, tukaenda kwenye miti tukajitengenezea mavazi. Bwana akachinja kondoo akawavika. Lakini katika ulimwengu wa roho na kithiolojia ilikuwa inatafutwa damu. Sema damu.
Haleluya.
Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao
mpaka kufa. Shetani anashindwa kwa damu ya nini? Ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nimekuja kusema Roho Mtakatifu amenituma ya kwamba leo tunanyunyiza. Sema nyunyiza, sema nyunyiza. Nanyunyiza kwenye shamba. Wewe sema tunyunyiza. Nanyunyiza kwenye shamba, nanyunyiza nyumbani kwako, nanyunyiza kwenye ghala zako, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ofisi yako, mapanda njia unakopita. Sema nanyunyiza, nanyunyiza, sema nyunyiza, nanyunyiza kwenye shule, kwenye darasa wanakosoma watoto wako, nanyunyiza kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, amina.
Unajua
kafara inapotolewa kwa miungu
inaitwa kafara kwa mashetani ama sadaka kwa mashetani.
Biblia yangu inasema kuna watu waliokuwa wanaabudu miungu. Ahabu aliabudu miungu kwa sababu ya Yezebeli. Ilikuwepo miungu Baali, ilikuwepo miungu Ashtoreth, ilikuwepo miungu Moleki. Sikiliza, wafalme waliotaka kuishinda Israeli, Wayahudi wasiwezi
kuirithi Kanaani, walikuwa wanawatoa watoto wao, yani mtoto uliyemzaa. Wachawi wana roho ngumu, wewe wanaweza kukumeza kama samaki, wanaweza kukutafuna kama mgebuka, wanaweza kukuchinja kama swala. Mtu anayetoa mtoto,
Biblia inasema walitoa watoto wao kuwa sadaka ya kuteketezwa. Yaani mwanamke amebeba mimba miezi 9, mtoto amekuwa ana miaka 5,
anamtoa kwa Moleki, anamtoa kwa Baali, anamtupa kwa Ashtoreth, anaungua. Na maandiko yanasema walifanya hivyo ili wafanikiwe, walifanya hivyo ili wapate jina, Walifanya hivyo ili wakuzidi maisha yao yaonekane kuwa bora kuliko wewe. Walifanya hivyo ili ukoo wao ujulikane na kutawala. Ninasema hata kama walimuua Musukuma, hata kama walimuua Munyakyusa na Unyakyusa wake na Usukuma wake,
kwa jina la Yesu hakuna kitakachotokea kwenye maisha yako. Nimetumwa kuzuia leo, kwa kuwa waliokuzuia nao sema wanazuiliwa, sema wanazuiliwa.
Hallelujah.
Amina.
Sikia, Biblia inasema walikuwa wanachoma mtu
watoto wao
juu ya ukuta wa Yerusalemu. Halafu Israeli wakikaribia
wanasikia makelele ya mashetani. Sikiliza, damu inapomwagika,
kama Biblia inavyosema, damu inafanyaje? Damu ina sauti, damu inalia, damu inapiga kelele.
Damu ina sauti kubwa katika ulimwengu wa roho. Yale maneno ambayo wanaochinja wanatamka yanachukuliwa na majini na mapepo. Israeli, Wayahudi walikuwa wanasikia kelele za mashetani. Biblia inasema wanakaribia kufika, hawaukaribii mji, wanakaribia kufika, wanarudi nyuma. Nami ninasema umerudi nyuma, utasonga mbele. Wako waliokurudisha nyuma, walirudisha nyuma biashara yako, walirudisha nyuma huduma yako. Wako ambao walikukatisha tamaa kwa sababu ya kelele, kelele za mashetani, kelele za majini, kelele za mapepo zilizopokea damu. Tunanyamazisha kelele zao kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Sikiliza, kama wewe umepata, usimdharau ambaye hajapata. Kama wewe una fedha, usimdharau ambaye hana fedha. Kama wewe una huduma, usimdharau yeye hana huduma. Hata huyo ambaye hajapata anahangaika,
anahangaika, anahangaika, amehangaika Boko, hajapata. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Amehangaika kule Mwanjelwa, hajapewa. Biblia inasema tafuteni mtaona. Amehangaika kule Peramiho, hajaona, hajapata, hajapokea. Ninasema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila kafara ya damu inayonena kutokupata inanyamazishwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mtoto wako, pokea fedha yako, pokea mali yako, pokea heshima yako, pokea degree yako, pokea upako wako, pokea huduma yako, pokea umiliki wako kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Biblia inasemaje katika Luka sura ya 5?
Watu watano wavuvi, mitume wavuvi walikuwa wanavua, wanavua nini? Wanavua samaki, kama ambavyo unakwenda kufanya biashara kwenye soko la Bunju Dar es Salaam, kama ambavyo unafanya biashara ndogo ndogo kwenye mzunguko wa Msamvu pale Morogoro, kama ambavyo unafanya biashara kwenye ule mnara wa Mwenge pale Arusha, lakini kila unachofanya
hakifanikiwi. Kapa, sema kapa. Yani jana ilikuwa kapa, juzi ilikuwa kapa, mwaka uliopita ilikuwa kapa, miaka 5 ilikuwa kapa.
Haleluya! Biblia inasemaje? Hata alipokwisha kunena aliwaambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
Sema ninatweka.
Rudia tena, sema ninatweka mpaka kilindini. Sema nashusha nyavu.
Hallelujah.
Sikia jibu la Simoni. Simoni anasema, Bwana mkuu, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Najua umechoka. Najua umechoka.
Najua umechoka. Umefanya kazi usiku kucha. Wavuvi wanafanya kazi usiku saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Petro anamwambia, tulishusha nyavu kilindini unakosema twende. Tulikwenda magharibi, tukaona upepo, tukaufuata upepo wa mashariki, tukasikia upepo wa kusi, tukafuata kusi. Hata hivyo hatukuvua. Ninasema
haujapata sio kwa sababu wewe ni mvivu. Mwambie jirani yako, mimi sio mvivu. Hata kama sina hela mfukoni, nimevua usiku kucha, sijapata kitu. Lakini mwambie leo,
leo kafara zao, kafara zao nisivue, kafara zao nisipate faida, kafara zao nisipate elimu. Sema zinayeyuka, Rudia tena zinayeyuka, rudia tena zinayeyuka. Ayayayayaya, sijaona mtu anayeamini. Haleluya, haleluya, haleluya. Haiwezekani ya kwamba uwe ni wewe, kile ambacho mwenzako anafaulu wewe unashindwa. Kile ambacho mtu anasema njoo huku ufanye, wewe ukifanya hapana, haiwezekani. Wako watu waliochoka, ipo sauti ya
Bwana inakwambia nenda mpaka kilindini,
wafuate huko huko.
Oh, haleluya.
Yeye ambaye anaona Boko Dar es Salaam biashara tu ya kuuza nguo haitoki, mimi namwambia nenda kachukue kibanda katikati ya Kariakoo. Oh, haleluya, haleluya, kwamba Bwana atafanya mambo makubwa.
Haleluya.
Ndio jirani yako, mwambie umechoka, mwambie kuna damu, damu ya kafara, mwambie walichinja njiwa. Ayayayayayayaya.
Kwa nini wachawi wanatumia damu? Moja,
sababu damu inanena, damu inalia, damu inatamka, damu ina nguvu ya kufanya kitu kitendeke katika ulimwengu wa roho, ama ulimwengu wa roho wa giza, ama ulimwengu wa roho wa nuru. Ikimwagika damu, damu ya wanyama wowote, nguvu za giza zinaifuata hiyo damu.
Ikitokea ajali,
nguvu za giza zitakwenda kufuata damu, isipokuwa damu ya mwanakondoo, isipokuwa damu ya mwanakondoo,
isipokuwa damu ya mwanakondoo.
Haleluya, haleluya.
Waliokoka piga vigelegele na shangwe. Walio watakatifu sema wachawi hawawezi kunywa damu yangu. Walio watakatifu sema wachawi hawawezi kunywa damu yangu, hawawezi kunywa damu yangu. Aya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 . Nina story moja, mtoto mdogo mwenye miaka 7 kama Eliudi Eliasafi Mathayo alikuwa kwenye gari la shule, wanakwenda shule na wachawi walitaka kusababisha ajali, watoto 30 kwenye hilo basi wafe.
Lakini sikia, huyo mtoto akaisikia sauti ya Mungu inamwambia hivi, tamka ninajifunika kwa damu ya Yesu. Mtoto huyo, tamka ninajifunika kwa damu ya Yesu. Akaanza, najifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu. Yametumwa majini juu ya gari, juu ya gari, gari inaanza kuyumba hivi. Akasikia mtoto anasikia, anasema humu kuna mtoto amefunikwa damu ya Yesu, tuache. Humu kuna mtoto amefunikwa na damu ya nani? Ya Yesu. Mwingine anasema atabaki hai huyo huyo, wengine tuue. Akasikia wanasema damu ya Yesu imekwisha sambaa.
Aya, nasambaza damu ya Yesu, nasambaza damu ya Yesu kwenye duka lako, nasambaza kwenye nyumba yako, nasambaza darasani kwa watoto, nasambaza shuleni, nasambaza kwenye madhabahu yako, nasambaza. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ni damu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Sikiliza nikwambie, ipo damu inayosema waokolewe, ipo damu inayosema waponywe, ipo damu inayosema wazae, ipo damu inayosema uinuliwe, ipo damu inayosema umiliki, ipo damu inayosema uheshimiwe, lakini iko damu inayosema asipate mchumba,
asiolewe, akiolewa asizae, akizaa afe. Iko damu inayonena mabaya, inasema mwache asome, akifaulu darasa la 7 ataenda kidato cha 4, acha aende, lakini akifika chuo kikuu hatamaliza, na akimaliza hatapata kazi miaka 10 na digrii yake, akipata kazi atafukuzwa. Ninasema waje tuwaonyeshe,
waje tuwaonyeshe, waje tuwaonyeshe, waje tuwaonyeshe. Aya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 . Kama wameandika kwa kalenda za kichawi mwaka wao mmoja, miaka yao miwili, miaka ya mitatu, nimesimama leo kuambia hesabu yao imefika mwisho, kwa kuwa lazima Mungu wa ishara na maajabu atende kwako kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Ndio jirani yako mwambie, unajua chini ya nyumba yako kuna nini? Mwili wa mtu mwambie, unajua mahala unapofanya biashara kuna nini?
Mwambie damu ya mtu. Mwambie kwenye ile bajaji unayotembeza, unayofanya biashara Buguruni Kariakoo, unajua kuna nini? Muulize, mwambie kuna damu ya mtoto wa mtu. Mwambie huyo aliyemtoa mtoto wake, ukikusanya fedha kwa wateja, hiyo fedha inaenda kwake. Au anasema hapana. Wafalme wa Kwanza, niletee Wafalme wa Kwanza 1, Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34.
Haleluya, haleluya.
Angalia namna watu wanavyofanya, hata nyumba wanazojenga, hata biashara wanazojenga, hata fremu wanazoweka, hata ofisi
wanazofanyia kazi. Wanafanya nini? Biblia inasemaje? Haleluya. Umefika Wafalme, fika Wafalme wa Kwanza. Amina. Haya, tusome kwa pamoja. 16:34. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza, wasio na Biblia wanaweza kunyuka na kusoma hapo juu. 1, 2, 3.
Katika siku zake Hieli Mbetheli
akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Sikiliza.
Biblia inasema Ahabu alikuwa kiongozi, mtawala, mfalme aliyemchukiza Bwana kuliko wafalme wowote. Aligeuzwa moyo wake na Yezebeli, akaabudu miungu, akaabudu Baali. Na kwa kufanya hivyo, wakati wake kuna mtu anaitwa
Hieli Mbetheli. Biblia inasema hivi, akaua mtoto wake wa kwanza. Wakati anaanza msingi, akaua mtoto akamweka kwenye msingi. Ndio, you haven't read the scriptures properly. Hujasoma vizuri. Anasema alijenga msingi kwa kufiwa na mtoto wake. Aliua mtoto wake wa kwanza ili ajenge. Unaweza kuona mafremu, sijui biashara zinashamili, kumbe mtu aliua ama mtoto ama ndugu ama yeyote akamweka kwenye msingi. Kama hivyo haitoshi, ili amalize jengo, Biblia inasema aliua tena mtoto wake wa mwisho, mtoto mdogo anaitwa Segubu, ili nyumba ikamilike, watu waingie na kutoka. Ninakwenda kwenye nyumba yako walikoua na kuweka kwenye msingi, hata uweze kuingia.
Hata mnagombana familia, hata mmekosana, ninakwenda kwenye biashara yako. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Walikoweka damu, walikoweka mtu kwenye mifupa ya watu waliotolewa kafara, sema nang'oa, sema nang'oa, sema makaburi yao yafunuliwe, yafumuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe unashangaa unalima,
kumbe kuna mtu aliua akaweka kitu kwenye shamba lako. Kinachotokea ni kwamba yale yaliyo mavuno yatakwenda kwake. Wewe unashangaa ya kwamba unauza 20,000 kila siku, lakini ukirudi nyumbani una 5,000. Unauza 200,000 kila siku, ukirudi nyumbani una 15,000. Lakini kumbe kuna mtu aliua chochote. Kama aliua njiwa sijui, kama alichinja mbuzi sijui, lakini
damu yake ikawekwa, ama hicho kitu
kikawekwa mahali pale. Kila unachofanya hautafanikiwa. Nimesimama kusema ya kwamba iko kafara ya msalaba,
iko kafara ya damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Hatuchinji ng'ombe, hatuchinji kondoo, hatuchinji njiwa, hatuchinji wanyama. Oh, mwana kondoo aliyechinjwa yu hai, mwana kondoo aliyechinjwa yu hai. Imeandikwa, akishafufuka hafi tena, akishafufuka hafi tena, kwa kuwa yeye ndio huo ufufuo na uzima. Tena ametupa funguo, funguo za mauti na kuzimu, funguo za mauti na kuzimu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila kisomo walichosoma wakati damu inamwagika ya kuzimu kinaondolewa. Kila maneno waliotamka kwa ajili yako yanafutwa kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya!
Nyosha mkono wako, sema e Yesu, damu yako
Iliyomwagika juu ya mti, juu ya msalaba, inene mema, inene mema kwangu leo, inene kuzaa, inene kuzaa, inene kuzidishwa, inene kumiliki, inene kuongezeka, inene heshima, inene huduma, inene upako, inene wokovu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya.
Na ngoja nikwambie, kila siku ukiamka, hatua ya kwanza, sema kwa damu ya Yesu ninatembea. Sema naitanguliza damu ya mwana kondoo, kwa kuwa wao wakishindwa leo wanachinja tena. Kama mtu amebarikiwa kwa kuchinja, ataendelea kuchinja, kwa kuwa shetani atamwambia sadaka yako ya kafara uliyoitoa mwaka jana imekwisha, leta sadaka nyingine. Ndio maana inabidi uongezeke katika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana kila wakati lazima umwage damu ya mwana kondoo. Sikiliza, iko damu ya Yesu, lakini haiwezi kufanya kazi kama haijaamuriwa. Wako malaika wa Bwana ambao wanatenda kwa ajili yako, lakini kama haujatamka. Sikiliza nikwambie, unaweza kwenda kwenye kiwanda cha sabuni. Wale wanaofanya kwenye kiwanda cha sabuni ni wachafu na nguo zao zinanuka, lakini sio kwamba hawako mahala ambako kuna kiwanda cha nini, cha sabuni. Unaweza kwenda mahala kuna kiwanda cha soda, lakini wanaofanya kazi pale wana kiu na hiyo soda unaoitafuta. Unaweza kwenda kwenye kiwanda cha Azam kinachotengeneza maji ya uhai, wale ambao wanatengeneza hayo maji wana kiu. Usiwe mmoja wa watu ambaye uko kwenye madhabahu hii, iko damu ya mwana kondoo na wewe unaona uharibifu na mauti, wakati una damu ya mwana kondoo. Sema nachukua damu, nachukua damu, sema nachukua damu, damu ya mwana kondoo irushe kwa mapepo, irushe kwa majini, irushe kwa mizimu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, haleluya.
Ndugu zangu, kuzimu hailali, na wasipopeleka kafara, shetani anaweza akamla nyama mtu ambaye hakupeleka kafara. Yaani wanaambiwa nendeni Kongo mkalete damu, nendeni Zambia mkalete damu, na msipoleta kwa muda mlioamriwa, ninyi damu yenu inamwagika. Kwa kuwa lazima madhabahu yao iendelee kuwa na nguvu. Nguvu yao ni kafara. Oh, ninauona moto wa damu ya mwana kondoo, na moto wa madhabahu hii unawaka asubuhi, unawaka asubuhi, asubuhi saa 12 unawaka mchana, mchana saa 6 unawaka jioni, jioni saa 12 unawaka usiku, usiku wa manane. Sema ongeza uvumba, sema ongeza uvumba, sema ongeza uvumba, sema ongeza uvumba, ili moto wa madhabahu usizimike.
Haleluya.
Amina.
Unajua kuna watu wengine wanadhani jinsi walivyo ni kwa juhudi zao. Na wengine wanadhani hapo walipo wanatakiwa kuwa hapo, wamefika mwisho. Ile hali tu ya kusema nimechoka. Yaani wewe ni mwanamke unasikia sauti, ondoka, achana na mume wako, ondoka, kwani tunaweza maisha. Kuna mtu kachinja mbwa. Wanawake, kuna mtu kachinja mbwa. Yaani ukisikia tu ondoka, wako wengi. Kwanza we mzuri. Si unaona ukipita Kariakoo wanavyokuita, hauna shida, mwache tu. Kuna mtu ananena, akianguka mimi niinuke. Kuna mtu mwingine kazini ndio hivyo tu, anakosana na bosi, asubuhi hawezi kuamka mapema. Asubuhi hawezi kuamka mapema. Nilisoma kibonzo kimoja, mfanyakazi na mwajiri. Mwajiri anamuuliza, kwa nini umechelewa? Anasema, nilisikia watu wanasema mfanyakazi hodari ni mgumu kumpata. Kwa hivi leo nilivyofika nikawa nimejificha jikoni. Ndio maana yake ukawa umejificha jikoni, hauko kwenye deski lako. Yaani kuzimu inaweza ikachukua hata ufahamu wako, ukatenda tofauti na vile ambavyo inapaswa kutenda.
Alafu ukashushwa, alafu ukasaulika, alafu ukaondolewa.
Lakini sikiliza nikwambie, ukiona watu wanasema sana juu yako, ukiona watu wanatoa kafara juu yako, ukiona watu wanapigana juu yako, ujue wewe kuna kitu ambacho wao
hawana.
Haleluya.
Kuna kitu ambacho wewe unacho
wao hawana. Vijana wawili simama juu, kimbia hapa.
Yaani usipate shida.
Usipate shida.
Ukiona
ni wewe unasongwa,
ukiona unatamkwa sana,
ukiona unanenewa mambo mengi, ujue una kitu very peculiar, so special, very precious ambacho kinawakelakela. Sema kinawakelakela.
Walitamani wawe nacho, walidhani watakuwa wao. Sema walifikiri watakuwa wao. Sema ni mimi. Hata watoe kafara, sema ni mimi.
Haleluya.
Haya, simameni mkiwa mmegeukia kule. Hivyo hivyo hivyo, mmoja mbele mwingine nyuma yake. Okay. Sikiliza nikwambie. Ikiwa niko nyuma yao, hawana shida na mimi. Hawana shida na mimi. Hawatasema lolote. Mimi sigi wa thamani kwao. Haleluya. Lakini haya, tutembee wote, afu nyie mwe mnaongea, ila wanaoongea ni mimi ndo nitakuwa naongea. Wao waonyeshe ishara ya kuongea. Angalieni anavyotembea, analinga. Ongeeni, mbona hamuongei? Ongea.
Tembeeni na muongee, ila mnayoongea yanatoka kwenye kipaza sauti.
Angalia anavyotembea, analinga. Yani yule. Halafu kwenye huduma kila kinachotakiwa kufanyika anakuwa yeye wa kwanza. Sijui anajionaje.
Ujue uko mbele yao, ujue wanakuona, ujue wanakutamani, ujue wanakutaka. Waambie waje na wao, waambie waje na wao. Ambaye huwezi kumshinda inabidi ujiunge na yeye. Ambaye huwezi kumshinda inabidi ujiunge, kwa sababu hata umvute.
Hebu nivuteni, hebu nivuteni, ongeza nguvu.
Hata umvute, hata umvute. Ya. Hata univute, hamtanishika, mtanitafuta, hamtaniona. Ya.
Si mnaona wameshindwa wapitie wapi?
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana wabariki watoto wako. Hakuna atakayewazuia kwenye elimu yenu. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo watu watatamani kumwaga damu ya kafara, wakushushe wakondoe, wakupe vazi jingine, wakupe jina jingine, lakini nimesimama kusema haitawezekana. Wanaoitwa matasa watanyonyesha mtoto siku hii ya leo,
kwa kuwa Bwana ananena kuzaa.
Haleluya, haleluya.
Walioitwa hawamiliki kitu watakwenda kumiliki, kwa kuwa Bwana amekuona
na anawatuma malaika. Kama kafara ilimwagwa chini ya mto Malagarasi, uwe na uhakika malaika wanakwenda Malagarasi. Kama ulizaliwa Bunda chini ya ule mti mnene, uwe na uhakika leo wakati huu, wakati nanena, kuna malaika wako Bunda.
Haleluya. Kama ulizaliwa Pemba ya Unguja, uwe na uhakika
wako juu ya bahari, kwa kuwa wameamuliwa leo. Sema wameamuliwa leo. Sema wameamuliwa leo. Sema wametumwa leo.
Kwa jina la Yesu kunyamazisha kila sauti zilizokusononesha, zilizokushusha, zilizokulisha. Umelia sana dada, umedharauliwa sana dada, hata umechoka. Wakati mwingine unasema niondoke, wakati mwingine unasema nifiche wapi. Kila upepo ukivuma unadhani ni maneno wanayokuambia wewe. Sikiliza, unatoka urejeshewe heshima yako, urejeshewe upako wako, urejeshewe nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kuna mambo ambayo huyapati kwa elimu yako, yapo hutayapata. Kuna mambo huyapati hata ungekuwa na fedha ama kwenye ukoo wa jina gani, lazima damu ya mwanakondoo inene. Simama pale uliposema, kama walichinja
Kama walichinja, na mwaga damu ya Yesu. Walimwaga damu ya Yesu, nami na mwaga damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, ninataka twende tusome andiko hapa wote, na tutakwenda kwenye maombi ili tunyamazishe sauti ya kafara ya damu. Waamuzi 20 na Walawi 20. Walawi 20.
Twende Walawi 20 mstari wa 2. Ndivyo tutakavyofanya.
Nimuone mtu ambaye anachukua damu ya mwanakondoo katika mikono yake. Fanya hivi, tembea, fanya hivi, tembea, fanya hivi, zunguka hapo. Nione mtu anayeshika upanga katika mikono yake. Huo upanga ni neno la Bwana. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga, na hili neno ni upanga. Neno la Mungu ni moto. Nione mtu anayechukua moto. Nione mtu anayechukua moto. Nenda sura ya 20 mstari wa 2. Sura ya 20 ya 2. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua Biblia yako. Wewe hauna Biblia, hebu tusome wote kwenye television yetu. Na wewe unayetuangalia kwa mitandao ya kijamii, tunakwenda kuchukua damu ya mwanakondoo kwenye mikono yetu, damu ya Yesu Kristo, moto wa neno la Mungu. Tunawafuata waliko kwa jina la Yesu, kwa kuwa wanaopaswa kufunguliwa lazima wafunguliwe, wanaopaswa kukombolewa lazima wakombolewe, wanaopaswa kuachiliwa lazima waachiliwe.
Mzee wa siku ameshuka. Biblia inasema
tena, tuseme wote kwa pamoja, tena atakayetoa katika kizazi chake na kumpa Moleki, sharti atauawa. Mwenyeji wa nchi watampiga.
Sikiliza inasema hivi, yani hata kama ni kwenye ukoo wako yuko mmoja, ujue anachinjwa. Imesema kati ya wana wa Israeli, yani hata kama ni baba yako usije kunilaumu. Kama ni shangazi yako mwambie mimi nilikuwa sijui ni wewe.
Kati ya wana wa, yani ukoo,
yani hata kama ni muumini yuko humu, sema mimi simo.
Alafu inasema au
miongoni mwa wageni. Kwa hivyo wageni ndio watu wengine, makabila mengine, huna uhusiano nao, wako huko mtaani.
Haleluya.
Yeye aliyetoa kafara, aliyechinja damu ikamwagika, akuletee mateso, akufanye uwe tasa, akufanye uwe maskini, watoto hawasomi, wakienda shule wanatoroka. Alikuwa namba 1 anakuwa namba wa 199.6.
Yaani wajinga wote wanafungana namba ya mwisho, wako wawili, mtoto wako na washangazi yako.
Biblia inasema Musa
aliamuriwa hao watu nao wafanyeje? Nao wafanyeje?
Nao wafanyeje?
Haleluya.
Unajua imeandikwa
watampiga kwa mawe, kwa kuwa Wayahudi waliruhusiwa kuua mtu kwa, yani sheria ilitungwa. Sisi hatutupi mawe, mawe hayafiki Songea, si ndio? Lakini tutawashushia mawe kutoka mbinguni. Unataka kujua mawe kutoka mbinguni? Hivi nakutayarisha. Nakutayarisha. Soma Joshua 10. Soma Joshua 10.
Mawe kutoka wapi? Sisi tutashika damu ya Yesu, tutashika moto wa Roho Mtakatifu, tutaitupa damu ya mwanakondoo, tutairusha damu ya mwanakondoo.
Haleluya, haleluya.
Lakini tutamwambia Bwana,
shusha mawe kutoka mbinguni. Nani amefika? Okay, au hawajapata. Lakini nataka ujue ya kwamba hautashika jiwe, lakini mbinguni wanashika mawe. Sema naona malaika mbinguni wanashika mawe. Sema
haleluya. Aha.
Sasa nikwambie, nataka nikupeleke kwenye Yoshua 8.
Ilikuwa ni vita. Watu wanagoma usimiliki. Watu wanagoma
usitawale, usizae, watoto wako wasipate kazi. Watu wanagoma.
Usirejeshewe furaha
katika ndoa. Haleluya. Umefika mstari wa 11 Yoshua 10, tusome kwa pamoja. Inasema hivi:
kisha ikawa hapo Walipokuwa wakimbia
mbele ya Israeli. Yaani unajua tukianza kutupa damu ya Yesu watakimbia, majini wanakimbia. Tuaje, tuaje. Umetumwa na nani? Unatuonea. Umetufuata hata huku Bunda, huku Peramiho, Kiboroloni, hata huku unakuja. Watakuwa wanakimbia. Biblia inasema kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Bethroni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu. Sema hawakimbii, hawana pa kwenda.
Hata mahali ambako macho yetu hayafiki, hata mahali ambako mikono yetu haiwezi kufika, wako malaika watashusha mawe
kutoka mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Mwambie huyo mwanamke aliyeketi hapo, Elmelkia, mbele hapa, ni siku yake ya kukombolewa. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi.
atawatupia mawe, Mawe kutoka mbinguni.
Unafanya
mambo ambayo
mwanadamu hawezi.
Ndio, mwacha simame hapo, nitapita.
Unatoa faraja ambayo
mwanadamu hawezi.
Haufananishi,
Haufananishi na kitu kingi, haufananishi, haufananishi na kitu kingi.
Oh, haufananishi Yesu
Wako watu waliomwaga damu,
Oh, haufananishi.
wako watu waliochinja, wako watu waliotamka, walionena juu ya maisha yako, walionena juu ya uzao wako, walionena juu ya heshima yako,
Unatoa faraja
walionena juu ya huduma yako. Biblia inasema wapigwe kwa mawe. Biblia inasema wao waondolewe, kwa kuwa wakulao wataliwa.
Anatoa faraja
Yale ambayo hauyajui kwenye nyumba yako, kwenye dari yako, kwenye shamba lako, kwenye ofisi yako, zipo nguvu za mauti, zipo nguvu za uharibifu. Bwana ananena, wanakwenda malaika
Na kitu kingine
Kitu kingine
haufananishi.
Na kitu
Unafanya
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi, haufananishi.
Nenda mbele za Bwana, mwambie nimechoka, nilivua samaki usiku kucha, kumbe ni kafara za wanadamu. Niligombana na mume wangu, biashara yangu ilikufa, wazazi wanateseka, magonjwa yasiyopona. Wako watu waliochimba shimo, wakachinja, wakaweka damu, wakamwaga damu, damu ya wanyama, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya ngamia, damu ya wote, ili kumkasirisha Bwana wa mabwana, alionena uzima, alionena wokovu, alionena uzima, alionena kuinuliwa, alionena baraka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda, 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 nenda kwenye familia, nenda Uko, nenda kwenye madhabahu zao, nenda kwenye nyumba zao, nenda mahali wanakoishi kwa jina la Yesu. Chukua damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana-kondoo, katika mikono yako damu, katika mikono yako damu, katika mikono yako damu, katika mikono yako damu, katika mikono yako umeme, katika mikono yako moto, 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 moto. Neno la Bwana ni moto, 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 moto. Neno la Yesu ni moto. Katika mikono yako upanga, upanga wa Roho Mtakatifu, upanga wa Roho Mtakatifu, katika mikono yako upanga. Nenda kulia, nenda kushoto, nenda kaskazini, kwa jina la Yesu. Nyamazisha sauti, sauti ya kafara, kafara za kipepo, wakamatwe kwa jina la Yesu. Waliochinja na kuzika, walidhani wamekuzika, ninawazika wao. Waliochukua nyoyo, waliochukua viganja, warejeshe sasa. Mauti irejee, mauti inatolewa, inatoka, inatoka, inawarejea walikotoa, inawarejea walikotoka kwa jina la Yesu, inarejea kwao, kwao walioituma, kwao walioituma, kwao walioituma, kwao walioituma, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nakufungua kutoka katika kafara zao, kutoka katika mauti, mauti chini ya bahari, mauti chini ya ardhi. Hiyo damu, hiyo damu iliyomwaga chini ya bahari, kwa jina la Yesu Kristo nabadilisha bahari, bahari ya Hindi kwa damu, mto Malagarasi damu, ziwa Victoria damu, ziwa Tanganyika damu, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, kafara ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inanena vita. Wapigwe, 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 waangushwe, waangushwe, wazikwe, wazikwe, waondolewe, waondolewe. Wanaoitafuta roho yako, wanaoshikilia tumbo lako, wanaoshikilia uzao wako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu hawatakuwepo tena. Ninaamuru mawe kutoka mbinguni, mawe kutoka mbinguni, kwenye madhabahu zao, kwenye nyumba zao, kwenye dari zao, kwenye madhabahu zao, kwenye nyumba zao, kwenye dari zao, kwenye madhabahu zao, kwenye nyumba zao, kwenye dari zao, mawe kutoka mbinguni, mawe kutoka mbinguni, kwenye vitu walivyovikalia hawatakalia tena, kwa jina la Yesu. Waliomwaga damu, waliotoa damu, waliotoa kafara, walionena mauti, walionena uharibifu, wewe mauti, mauti saba, wewe uharibifu, uharibifu saba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ng'oka, ng'oka, ulioshikilia mume wake, ng'oka, ng'oka, kafara ya damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tunanyamazisha sauti, sauti za wachawi, za wanaonena mabaya, sauti za wasoma nyota, sauti za wasihiri, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Mtaani Boko, kule Peramiho, kule Msalato, kule Bitare, kule Kigoma, kule Shinyanga, kule Simiyu, kule Mwanjelwa, kule Mbeya, kule Tukuyu, kule Njombe, kule Ruvuma, kule Lindi, kule Kilimanjaro, kule Same, kule Arusha, kule KCMC, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokufa wawe hai, waliokufa wawe hai. Magonjwa ya kafara za damu ya wanyama yanaondolewa, yanaondolewa. Walisema wiki moja utakuwa hai, miezi miwili utakaa katika kitanda. Nakataa, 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 nakataa. Wamekuvika vazi, hilo vazi ni la mauti, hilo vazi ni la kipepo, hilo vazi ni la kuchukiwa. Unachukiwa na dunia nzima. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuvika vazi, vazi jeupe, vazi la kwa jina la Yesu. Uchawi huo, ng'ong'ong'o, tunguru za ng'ong'o, ng'ong'ong'o, chini ya bongo, chini ya rongo, juu ya ngojo, kwenye madhabahu zao, kwenye vitu vyao, kwenye madhabahu zao, kwenye vitu vyao, kwenye kafara zao, mapanda njia Baba, kwenye mizunguko ya Baba, kwenye nyumba yako, kwenye dari zao, kwenye milima yao, kwenye mashamba yao, kwenye nguvu zao, kwenye nguvu zao, kwa jina la Yesu, kwenye chupa zao, kwenye mashimo yao, kwenye viungo vyao, kwenye madaraja yao, kwenye makaburi yao, kwenye mashimo yao. Haya kamata, haya kamata, haya kamata. Walikushikilia kwa magonjwa, kwa damu inayonena magonjwa, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inanena uzima, damu ya Yesu inanena uzima, inanena uzima, ninanena uzima, ninanena uzima. Endelea kwamba ninanena uzima.
Walisema, endelea kuomba, endelea kuomba. Walisema hautafanikiwa, walisema hautafanikiwa.
Omba, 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 nenda kulia, nenda kushoto, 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 mashariki na magharibi, kwenye mashimo yao. Wewe chini, wewe chini, chini saba, chini saba, chini saba, chini saba, chini saba, chini saba.
Eva, shika mguu wake, shika mguu wake wa kushoto. Haya, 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 haya.
Omba, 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 omba tunang'oa, omba tunaharibu, omba tunabomoa, omba tunaharibu, omba tunabomoa, omba tunaharibu. Wewe jini, wewe subiani, wewe makata, achilia huu mwili, unakombolewa, mwanamke unakombolewa kwa madhabahu zao, navunja madhabahu zao, kafara za damu, damu za kibebo, damu za kibebo, damu za watu, damu walioko kuzimu ya bahari. Haya wanapigwa, haya wanapigwa, haya wanapigwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ng'oka na wachie maisha yake, wachie maisha yake. Imeandikwa, andika habari za mwanamke huyu, atafanikiwa popote atakapokwenda. Ndipo ninapoamuru utafanikiwa sasa. Ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa jina la Yesu.
Ninaomba njia, nataka nimzunguke huyu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokuteka na wateka, waliokuteka na wateka, waliokufunga na kufunga, majini saba na wafunga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uchawi waliokutupia usiku wa manane katika ulimwengu wa roho wa ndoto unatapikwa, joka na tapikwa, haya haya haya, joka na katwa, haya haya haya, joka na ng'olewa, haya haya haya, joka na chinjwa, haya haya haya, joka na ng'olewa kwa moto wa jina Yesu, kwa moto wa damu Yesu, kwa moto wa jina Yesu, kwa moto wa damu Yesu.
Huyu mwanamke unavyomwona hapa, mguu wake na mkono wake umeibiwa, na anaweza siku moja asiwe na nguvu. Huyu mkono wake na mguu wake anaweza siku moja akapooza. Mwanamke kila mahala atakapopata kazi hatadumu. Sijui kazi zake, lakini hawezi kusimama mahala. Itakuwa ni mwezi mmoja, wa pili atachukiwa, wa tatu ataondoka mwenyewe. Haya, aga na uondoke,
aga na uondoke. Achilia mkono wake wa kushoto.
Shika mkono wake wa kushoto. Njoo, shika mkono wake wa kushoto. No, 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 no. Ni mkono wa kulia. Ni mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Sawa. Hatapooza.
Nakwambia wewe kuzimu, wewe jini uliokunywa damu, wewe pepo uliokunywa damu, wewe pepo uliokunywa damu, wewe jini uliokunywa damu, damu ya kafara inayonena mauti, moto, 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 damu ya Yesu.
Mimi naomba usimame uendelee kuomba. Simama, simama, simama. Kwa sababu nakuja kwako. Simama, simama, simama. Simama, endelea tu kuomba, endelea kuomba. Shemash, funga huo mlango. Funga huo mlango, funga huo mlango. Funga huo mlango, funga huo mlango, funga huo mlango, funga huo mlango. Funga huo mlango. Waombaji omba, waombaji omba. Naomba uje. Naomba njoo.
Omba, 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 peleka damu, shusha mawe, peleka damu, shusha mawe, peleka damu, damu ya mwana-kondoo kule Mwanjelwa, kule Chokoyo, kule Iringa, kule Iringa, kule Mafinga, kule Mafinga, kule Tabora, kule Tabora, kule Sikonge, kule Sikonge, kule Unguja, kule Unguja, kule Pemba, kule Pemba, Kilimanjaro, Kilimanjaro, kwa jina Yesu, kule Shinyanga, kule Shinyanga.
Njoo. Mshike mwanamke huyu. Naomba nikuone unaomba. Omba tu, ondoa, nyamazisha damu ya kafara. Sauti ya damu ya kafara inayonena mabaya na mateso katika maisha yako inyamazwe kwa damu ya Yesu.
Peleka damu upande wa kushoto, kulia, magharibi, mashariki, kaskazini.
Baba, ninalibariki jina lako. Palipo ghadhabu kumbuka rehema. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Naomba neema yako, naomba huruma yako. Yesu, umeweka ndani yangu uzima, nami natamka uzima. Umeweka ndani yangu kuzaa, nami natamka kuzaa. Umeweka ndani yako nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nami nanena nguvu katika mwili wa mwanamke huyu. Namvika nguvu kutoka kwako Bwana.
Kama kivuli, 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 kama kivuli. Nguvu za yeye aliye juu zitakufunika kama kivuli. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu za yeye aliye juu zitakufunika kama kivuli. Mwanamke, ninakufunika, ninakufunika kwa nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu upate kuzaa, nguvu za yeye aliye juu upate kuzaa, nguvu za yeye aliye juu kama kivuli, kama kivuli katika tumbo lako, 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 katika tumbo lako. Ninafanya operation, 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 operation katika tumbo la chini, katika tumbo la juu, katika tumbo la uzazi, katika tumbo la uzazi. Walimwaga damu ya kafara, kafara ya damu ilitolewa, ilitolewa kule Kigoma, ilitolewa kule Zanzibar, hapa Dar es Salaam, kule Unguja, kule Mwanza, kule Morogoro, kwa jina la Yesu, hapa Tanzania, anga la Tanzania, ardhi ya Tanzania, maji ya Tanzania, bahari ya Tanzania. Wewe ardhi uliyepokea damu iliyomfunga mwanamke huyu, kwa jina la Yesu Kristo ninakufungua kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninanena kufunguliwa kwako. Ninanena kufunguliwa kwako. Ninanena kufunguliwa kwako sasa. Roho ya uchungu iondoke. Roho ya uchungu iondoke. Roho ya kukata tamaa iondoke. Roho ya kuzimia iondoke. Moyo uliofika mwisho uondoke. Unaanza upya, unaanza upya,
unaanza upya, unaanza upya, unazaa, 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 unazaa. Wa kwanza unazaa, unazaa, unazaa. Wa pili unazaa, unazaa, unazaa kwa jina la Yesu.
Ninaumba katika mwili wake, ninaumba katika mwili wake, ninaumba katika tumbo la uzazi, katika tumbo la uzazi, katika tumbo la uzazi, mwezi wa 3 tarehe 8 2026, ninaumba kuzaa, ninaumba kuzaa, ninaumba kuzaa, ninaumba kuzaa, ninaweka mwana, ninaweka mtoto, ninaweka mtoto, ninaweka mtoto, mwezi wa 12 2026, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaamuru ya kwamba kifua chako kitabeba mtoto kwa damu ya Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka Efata, funguka Efata, funguka Efata, funguka Efata, funguka Efata, funguka Efata. Tumbo la chini linafunguliwa, tumbo la juu linafunguliwa, tumbo la uzazi linafunguliwa kwa jina la Yesu.
Nitazame, haujaomba. Simama, haujaomba. Vita yako ni kubwa na haujaomba. Nitakuita. Sema maneno haya. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, familia yangu, uzao wangu, na yafuta, kutokuzaa kunaondolewa kwa jina la Yesu.
Kila maneno yaliyotoka juu ya maisha yangu, familia yangu, uzao wangu, na yafuta, kutokuzaa kunaondolewa Kwa jina la Yesu.
Ninanyonyesha, nanyonyesha mtoto katika tumbo langu, ninabeba mtoto katika kifua changu, ninanyonyesha mtoto.
Ninanyonyesha, Ninanyonyesha watoto. Katika tumbo langu, ninapeleka mtoto. Katika kifua changu, ninanyonyesha mtoto.
Ndivyo ninavyoamini kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila uchawi, kila uganga, kila kizuizi, kila kafara iliyotolewa kuzimu kunifunga inaondolewa kwa jina la Yesu.
Ndivyo Kwa damu ya Yesu. Kila uchawi, kila uganga, kila kizuizi, kila kafara iliyotolewa kuzimu, kunifunga, inaondolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema asante Yesu kwa uzao wa utumishi, kwa uzao wa kikuhani.
Asante Yesu kwa uzao wa mtumishi, kwa uzao kwa watoto wangu.
Amen.
Amen.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mema, njoo. Njoo, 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 njoo.
Sababu umeketi kama hapana malaika. Usikae kama vile hawana malaika. Simama, simama, simama. Nenda kulia, nenda kushoto. Nenda kulia, nenda kushoto. Nenda kulia, nenda kushoto. Nenda kulia, nenda kushoto. Nenda kulia, nenda kushoto.
Wako malaika na mawe yanashushwa kutoka mbinguni.
Yudita, ile vita katika ulimwengu wa roho. Ile vita katika ulimwengu wa roho
inasitishwa leo, inasitishwa leo. Mawe kutoka mbinguni, moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Ninakutoa walikokufunga, ninakutoa walikokuzika, ninakutoa walikokushikilia, maisha yaliyoshikiliwa, maisha yaliyoibiwa, maisha yaliyoshikiliwa, maisha yaliyoibiwa, kwa jina la Yesu Kristo. Tapika wewe joka, tapika, mizimu tapika, mizimu tapika, mauti tapika, mizimu tapika, mauti tapika, mizimu tapika, tumbo la joka, tumbo la kuzimu moto, tumbo la kuzimu moto, tumbo la kipepo moto, tumbo la kuzimu moto. Haya, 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 Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, kuzimu ya bahari, kuzimu ya ardhi, wanapigwa wafu, wafu walio kuzimu, waliokutokea usiku, unaowabeba katika mwili wako, waliokufunika wanafunikwa wao, wanafunikwa wao kwa moto, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Kila nguvu za giza zinang'olewa, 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 zinang'olewa. Walitoa kafara, waliwapa viapo, walipatana na kuzimu. Nimepatana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya yote unatolewa, unatapikwa. Joka aliyo katika kifua chako anatapikwa, anatapikwa, anatapikwa. Madhabahu ya kichawi katika mwili wako inaungua, inaungua, inaungua. Huu ni moto, nachukua utukufu wa shule ya Bwana. Huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto.
Fanya niangalie, fanya niangalie. Inua kichwa chake, inua kichwa chake, kwa sababu naachilia moto, naachilia umeme, naachilia moto, naachilia umeme,
naachilia moto, naachilia umeme, naachilia moto, naachilia umeme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ni nuru, hii ni nuru, hii ni nuru,
hii ni nuru, hii ni nuru, hii ni nuru. Huu ni moto, huu ni moto, huu ni umeme, huu ni umeme,
umeme wa damu ya Yesu, umeme wa Roho Mtakatifu, umeme wa damu ya Yesu kwenye madhabahu zao chini ya bahari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu yao, kwenye vifungo vyao, kwenye magereza yao, malango ya magereza yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Njoo
Niangalie Yudita, niangalie. Aha, aha. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Wewe uliyekuja kumteka Yudita, wewe uliyekuja kuharibu maisha yake, wewe uliyekuja kuharibu maisha yake ya ndoa, ya familia, ya ndoa, ya familia, maisha yake.
Nani aliyekutuma?
Kama walitoa kafara, kafara ya damu ya mwana-kondoo,
damu ya Yesu, damu ya Kalvari inanena arejeshewe, inanena afunguliwe, inanena ang'arishwe, inanena arejeshewe, inanena afunguliwe, inanena urejesho, inanena afunguliwe, inanena urejesho, inanena ang'are, inanena ang'are, inanena ang'are. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inanena ufunguliwe, inanena uachiliwe, inanena ung'are, inanena uende, uende kwenye hatima yako, uende kwenye familia yako, uende kwenye hatima yako, uende kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Njoo, magharibi wanapigwa, kusini wanapigwa, mashariki wanapigwa, magharibi wanapigwa, wanazingirwa, kuzimu inazingirwa, joka anakamatwa, joka anachinjwa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, amemeza mali ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. Huu ni umeme, huu ni umeme, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto. Ng'oka na ng'oa, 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 ng'oa joka, ng'oa joka. Sobiana na ng'oka, Makata na ng'oka, Maimuna na ng'oka, Sobiana na ng'oka, Makata na ng'oka, Sharifa na ng'oka, anang'oka na ng'oka. Kafara zao zinaungua kwa moto, damu inanena mabaya inaondolewa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nataka niseme na wewe ndugu zangu, Biblia inasema damu ya Yesu, kama unamwaga damu na kufanya kafara, hilo ni agano la kipepo. Wameagana na mauti, wamekubaliana na kuzimu. Ninaweka agano la damu ya Yesu na Yudita. Jina lake la pili ni nani? Najua la kwanza Yudita. Naweka agano Naweka agano. Yudita nani? Naweka agano. Naweka agano. Naweka agano na Yudita. Naweka agano na Yudita. Baba yake nani? Babu yake nani?
Yudita Maria Tabu kwa jina la Yesu. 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 Nakutenga na miungu, nakutenga na mizimu. Njoo, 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 njoo. Wanaokwinda wanawinda, waliokuzuia wanakuzuia kwa jina la Yesu. Waliokuteka wanatekwa, waliokufunga wanafungwa wao. Ninawatoa katika maisha yako, ninawatoa katika mwili wako kwa jina la Yesu. Joka anang'olewa, joka anang'olewa, joka anaondolewa, joka anaondolewa. Yudita Maria Tabu, uwe hai unarejeshewe maisha yako, uwe hai unarejeshewe maisha yako, uwe hai unarejeshewe maisha yako, uwe hai unarejeshewe maisha yako. Kuzimu tapika, kuzimu rejesha, miungu rejesha, mrejeshe Yudita, Yudita Maria Tabu. Ni leo mawe kutoka mbinguni, ni leo moto wa jina la Yesu, ni leo moto wa damu ya Yesu, ni sasa moto wa Roho Mtakatifu, ni leo. Yudita Maria Tabu, njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, toka baharini njoo, toka ardhini njoo, toka mashimoni njoo, toka makaburini njoo, toka kwenye mashimo njoo, njoo.
Unatapikwa na joka, unatapikwa na miungu kwa jina la Yesu. Naomba mkumbatie. Mkumbatie, njoo mbele yake. Naweka uzima, narejesha uzima na upendo wa Yesu na upendo wa familia kutoka mbinguni. Wewe uliyekuja katika ulimwengu wake wa roho wa ndoto ukaweka giza katika maisha yake, hautakuwepo tena.
Ng'oka na usirudi tena, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Ng'oka ukatupe baharini, ng'oka ukatupe ardhini, ng'oka ukatupe mtoni, ng'oka ukatupe mashimoni.
Yudita aachiliwe, anakwenda kwenye hatima yake, akaolewe, akazae, akamiliki, akatawale, na kurejeshea mng'ao wako, na kurejeshea sura yako, na kurejeshea vazi lako kwa jina la Yesu. Njoo. Baba, ninalibariki jina lako. Ninajiunga maisha na majeshi ya Bwana na majeshi ya malaika kwa ajili ya mtumishi wako, kwa ajili ya James, kwa ajili ya mema, kwa ajili ya James, kwa ajili ya mema. Kafara za damu, kafara za mauti, kafara za damu, kafara za mauti zilizomwagwa, zilizotolewa juu yake na mke wa ya mtoto wako huyu. Sasa ninaamuru kufunguliwa kwake. Damu ya Yesu, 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 damu ya msalaba inanena, inanena, inanena uonekane tena, inanena ung'arishwe tena, inanena uheshimiwe tena kwa jina la Yesu. Kila kifuniko, kila vazi, vazi la kipepo, vazi la kuzimu linaondolewa. Kila matamko wewe Subiani, kila matamko wewe Maimuna, kila matamko wewe Makata, futa, ninafuta, napeleka moto, moto damu Yesu, moto damu Yesu, moto damu Yesu. Funguka Efata,
funguka Efata, funguka Efata, funguka.
Sema funguka, sema funguka, sema funguka kwa jina la Yesu. Nafungua maisha yako. Nenda mahali ambako usingeweza kwenda. Simama mahali ambako usingeweza kusimama, kwa kuwa wanaotafuta maisha yako, wanaozuia maisha yako, wanaondolewa sasa, wanaondolewa leo. Madhabahu hii inanena kwa mara ya kwanza juu yako, inanena mema, damu ya mwanakondoo ijulikane ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Mungu wa kweli, Mungu halisi, na watu watajua ya kwamba Jehova anaishi hapa.
Kila kilichokufa, kila kilichoharibika, kila kilichokufa, kila kilichoharibika, kila kilichokufa, kila kilichoharibika kiwe hai, kiwe hai, urejeshewe, urejeshewe, upokee, upokee
kwa damu ya mwana kondoo. Pokea, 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 pokea. Wanaozuia hawatazuia tena, waliokataa wanakatazwa, waliokataa wanaondolewa, wanaozuia wanazuiliwa, walinzi wa kuzimu wanapigwa moto. Naongeza moto wa damu ya Yesu, moto wa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa jina la Yesu, kwenye madhabahu zao, kwenye madhabahu zao, kwenye nyumba zao, kwenye dari zao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unatolewa huko na malaika Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake,
Mikaeli na malaika zake, moto, Mikaeli na malaika zake, moto wa damu ya Yesu, Mikaeli na malaika zake, moto wa Roho Mtakatifu, Mikaeli na malaika zake, moto wa jina la Yesu, Mikaeli na malaika zake, moto wa neno la Bwana.
Peleka moto, haya peleka moto, haya peleka moto, haya peleka moto. Kila chuki dhidi yako inaondolewa, kila kinyume kilichosimama dhidi yako kinabatilishwa.
Ni leo, ni sasa, ni leo, ni sasa, ni leo, kwa jina Yesu njoo, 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 ufunguliwe njoo, uachiliwe njoo, ukombolewe kwa damu ya Yesu njoo, ukombolewe kwa damu ya Yesu njoo, ufunguliwe njoo, na kata kamba na kutoa mahara ulikosimama kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka kwa jina la Yesu, uachiliwe. Huu ni moto, huu ni moto, moto wa damu ya Yesu unafungua milango, milango ya kuzimu, milango ya bahari, milango ya ardhi, milango ya ardhi, milango ya bahari, kwenye majeneza yao, kwenye nyumba zao, kwenye misitu yao, kwa jina la Yesu njoo.
Uwe hai, uwe huru, ukombolewe kwa jina la Yesu. Tangu sasa kila kilichokuwa kichungu, kila kilichokuwa mauti, kila kilichochukuliwa kinarejeshwa. Wameamuriwa malaika sasa, wameamuriwa malaika sasa,
wanaamuriwa malaika sasa. Ameshuka Bwana, nasikia kilio, nasikia sauti, nasikia kilio, nasikia sauti. Kuzimu inalia, kuzimu inalia, kuzimu inalia, kuzimu inaomboleza, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, kuzimu inaomboleza, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, kuzimu inaombolezwa, kuzimu inapigwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu. Kuzimu inalia, majini yanalia, wachawi yanalia, joka analia, joka analia, wachawi yanalia, majini yanalia, mapepo yanalia, uchawi unaungua. Ninaona moto, moto unawaka, ninaona moto, moto unaunguza, ninaona moto wa damu ya Yesu unateketeza, unateketeza, unateketeza madhabahu zao, mashara yao, nyumba zao, kwa jina la Yesu. Kafara zao zinakuwa majivu, hazitakuwepo tena. Tapika, tapika, amemeza mali, ataitapika, Bwana ataitoa tumboni mwake. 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 Joka unatapikwa, joka unatapikwa, joka unakatwa, joka unachinjwa, joka unachinjwa, joka unakatwa, joka unachinjwa, joka unakatwa, joka unachinjwa, joka unakatwa, joka unachinjwa, joka unakatwa, joka unachinjwa, joka unakatwa kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa damu ya Yesu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa damu ya Yesu. Kuzimu inalia, kuzimu inalia, upanga, upanga, upanga wa moto, upanga wa moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa Yesu. Wewe mauti, achia kwa jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru ukiitwa uje. Haleluya. Utaimba. Wewe unaitwa Glory. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kila sauti, Ninaondoa kila sauti, sauti za damu, damu ya kafara iliyotolewa juu yangu kuharibu maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafunguliwa maisha yangu.
Ninafuta kila sauti. Ninaondoa kila sauti, sauti za damu ya kafara iliyotolewa juu yangu, kuharibu maisha yangu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninafunguliwa Maisha yangu.
Amen.
Amen.
Sawa, huyu bado ongeza. Baba, ninalibariki jina lako. Yeye aliyeitwa Aisha sasa ni Gloria. Kwa utukufu wako Bwana, ninaomba maisha yake yafunguliwe. Kila lililoandikwa katika agano la damu ya kuzimu, kafara ya damu iliyomwagwa kuharibu maisha yake, haijalishi ni ya ukoo, haijalishi ni ya wazazi,
Tunakwenda mashariki
na kwenda magharibi pamoja na malaika wa Bwana, na kwenda kaskazini na kwenda kusini pamoja na malaika wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo unafunguliwa, unafunguliwa, na kutoka kusema, na kutoka kusema, kwenye magereza, kwenye magereza, kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, kwenye nyumba zao, napeleka moto,
Majini moto, mapepo moto, moto wa damu ya Yesu, uchawi moto, uchawi moto kwa damu ya mwana-kondoo. Makuhani wa kuzimu walionena mabaya, waliotoa kafara ya kwamba biashara yako haitasimama, maisha yako hayatakuwa, walionena ufukuzwe
kwa jina la Yesu. Utarudi tena. Nyosha mikono yako, mkono wako wa kulia.
Baba tena kazi. Saa imetimia, Baba tena
Baba, kwa jina la Yesu, ninaweka thamani ya maisha yake,
Saa imetimia, Baba
fedha na kazi za mikono yake, kwa kuwa kila kinachopita kwenye mkono huu kinaharibika.
Saa imetimia, Baba tena
Ninaomba kwa jina la Yesu, damu yako inayonena mema inene kufunguliwa sasa,
Saa imetimia, Baba tena kazi.
Funguka, Efata.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, maagano walioweka juu yako katika familia, kwa jina la Yesu hayatatimia.
Saa imetimia, Baba tena kazi.
Ninakuweka huru,
Giza la maisha yako
Imetimia, Baba tena kazi.
linafutika. Aisha, nenda kwa jina la Yesu, nenda kwenye hatima yako kwa jina la Yesu.
Saa imetimia, Baba tena kazi. Utusaidie Baba, tunakuomba. Baba,
Tunakuomba.
Utusaidie Baba, tunakuomba. Utusaidie Baba, tunakuomba. Baba, tunakuomba. Oh, saa imetimia, Baba tena kazi.
Saa imetimia, Yesu tenda kazi.
Wewe unasema askofu, sema neno. Sogea hapa.
Sikuiti, njoo hapa.
Saa imetimia, Baba tenda kazi. Imetimia. Saa imetimia, Baba tenda kazi. Imetimia. Utusaidie Baba, tunakuomba.
Saidie Baba, tunakuomba.
Utusaidie Baba, tunakuomba.
Saidie Baba, tunakuomba.
Utusaidie Baba, tunakuomba. Ndiye Baba, tunakuomba. Utusaidie Baba, tunakuomba. Ndiye tunakuomba. Utusaidie Baba, tunakuomba. Ndiye Baba, tunakuomba. Utusaidie Baba, tunakuomba.
Baba, hii ni sauti yako,
Na mimi ni mtumwa wako.
Ule moto ulioweka katika kinywa changu
na sauti yangu. Hii ni sauti yako, hiki ni kinywa chako.
Naichukua damu ya Yesu
katika mikono yangu, nimemwaga, nimeinyesha katika mwili wa Cecilia,
katika masikio yake. Haya, wewe pepo wa mauti,
Baba, tunakuomba.
achia Moto wa jina Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Tusaidie
Cecilia uwe hai, Cecilia uwe hai. Upanga, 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 moto, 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 vunja, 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 ng'oa, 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 na ng'oa kila madhabahu
Teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Madhabahu za magonjwa kwa jina la Yesu.
Shetani afunga watu Baba, teremka, teremka mbio Baba.
Ng'oka roho za magonjwa, ng'oka
Kwa upanga wa moto.
Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba,
ng'oka wewe moto, moto saba, wewe uharibifu, uharibifu saba, wewe majini, majini saba, wewe uchawi, uchawi saba, uharibifu na moto.
Baba, teremka mbio Baba, Baba, teremka
Achia mwili wake, achia mwili wake.
Wahi, wahi.
mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka. Shetani afunga watu Baba, teremka. Teremka mbio Baba, teremka
Baba, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Malaika wanashuka, malaika wa Bwana, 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 malaika wanashuka, malaika wa Bwana.
Shetani Baba, teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Kuzimu inalia, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa, kuzimu inalia, kuzimu inapigwa.
Shetani afunga watu Baba, teremka. Teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Cecilia njoo, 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 Cecilia njoo.
Baba, teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Unaitwa, waliokushikilia wanapigwa, waliokushikilia wanapigwa, mauti inapigwa, wachawi wanapigwa, kuzimu inapigwa, upanga, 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 upanga wa moto, upanga wa moto.
Shetani afunga watu Baba, teremka. Oh, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Kuzimu inalia, majini yanalia, majini yanapigwa, wachawi wanapigwa, mapepo yanapigwa, kwa jina Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu.
Shetani afunga Baba, teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Toka na usirudi tena, toka na usirudi tena, toka na usirudi tena. Sema nang'oa, sema nang'oa, sema nang'oa, kwa upanga nang'oa, kwa moto nang'oa, kwa upanga nang'oa, kwa moto nang'oa, kwa upanga nang'oa, kwa moto nang'oa.
Shetani afunga watu Baba, teremka.
Mauti inang'olewa, mauti inang'olewa, unawekwa huru, Cecilia unaachiliwa kwa jina la Yesu. Warudi kuzimu, warudi chini ya bahari na kurejeshea uhai wako.
Shetani Baba, teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Hautakufa wewe na watoto wako. Jini lililokaa katika kichwa, jini lililoingia katika sikio limeng'olewa, hutarudi tena. Ng'oka na usirudi tena.
Shetani afunga watu Baba, teremka, teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga,
Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Cecilia uwe huru. Kafara ya damu inaondolewa, majini yanapigwa, mauti yanapigwa, kuzimu inapigwa kwa damu ya Yesu. Uwe hai, ufunguliwe, uwe hai, uachiliwe wewe na uzao wako, kutoka yule wa kwanza hata wa mwisho.
Shetani afunga watu Baba, teremka. Baba, teremka mbio Baba, Baba, teremka mbio Baba, Shetani afunga watu Baba, teremka.
Ukawe mtumishi wa Yehova, ukawe kinywa cha Bwana, tumbo lako likazae, limejaa sauti ya Bwana, limejaa watakatifu wa Yesu.
Shetani afunga watu Baba, teremka, teremka,
Cecilia, na kuweka huru kwa jina la Yesu.
mbio Baba, Shetani afunga watu